Tia kambi kupitia viwanja vya Leaders Club kwa ajili ya kukuletea Fiesta mwaka 2022. Tunasema kwamba hii ni final kutoka mikoa mbalimbali ambayo imeweza kudropping up this time. Tupo Dar es Salaam finali kuja kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea kupitia viwanja hivi hapa vya Leaders. Eba, tumekutana na Dakota, ana mengi ya kuzungumza kwa sababu ana uzoefu kupitia jukwaa la Fiesta kwa miaka mbalimbali ambayo inafanyika kupitia jiji la Dar es Salaam. Eba, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Bana, safi kabisa.
Shwari kabisa, habari za kwako, habari za kazi?
Bana, mimi niko poa kabisa, kazi inaenda safi kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya Fiesta finali ambayo inafanyika kupitia viwanja vya Leaders.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho tungependa kuwazungumzia watu ambao wanatazama this time?
Cha kwanza nataka kuzungumzia kwamba Fiesta ni tamasha ambalo niseme ni tamasha la kihistoria. Lilianza kimtaa, hatimaye limekuwa la kimataifa na sasa hivi dunia nzima wanakuwa wanaifahamu Fiesta. Ni tamasha ambalo sisi wenyewe tumekuwa ndani yake tukilikuta likifanyika na nimepata kushuhudia wanamuziki wakubwa kutoka duniani ambao sikuwahi kuwaza kama utakuja kuwaona kwa urahisi. Mimi hapa kwa macho yangu nimemuona Sean Paul, kwa macho yangu hapa nimemuona nani yule Shab, nani Busta Rhymes, kwa macho yangu nimemuona Shaggy, kwa macho yangu nimeona wale TOK. Yani nimeona vitu vingi sana kupitia Fiesta na Prime Time Promotion. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sasa hivi ni 100% Bongo na tunasapoti vitu vyetu wenyewe, ndio maana unaona sasa Fiesta imeshika hatua kiasi kwamba imekuwa ni 100% local. Yani ni wasanii kutoka Tanzania ambao wanatii kiu za mashabiki wao kutoka Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo yoyote yule ambaye hajawahi kuhudhuria basi afanye anavyoweza leo hii apate kuhudhuria, na yule ambaye amekwisha wahi kuhudhuria anajua utamu wake na anajua saizi anajiandaa kwa ajili ya kuja kufanyaje, kuvaibika hapa ndani ya Fiesta na aje kuweka maneno kama vile tulivyomuuliza.
Okay, sawa, kwa uzoefu ambao upo nao kupitia jukwaa la Fiesta, ni utofauti gani Fiesta mwaka 2022 na zile Fiesta ambazo zilishapita?
Sisi tunakuwa tuna tofauti kila hatua. Kwa hiyo tofauti wa mwaka huu utauona baada ya event. Hiyo inabaki kuwa ni surprise. Utofauti wa tamasha hili na lililopita lile la 2019 Uwanja wa Taifa ama na yale yaliyofanyika mikoani utapata kujua baada ya tukio lenyewe. Utaangalia hapa, utapitia na za kwingine zilikofanyika, alafu ndo utaona kwamba Clouds ni chama la wana.
Okay, sawa, tumepita mikoa mbalimbali, up this time tupo Dar es Salaam finali, tunakwenda kuhitimisha Fiesta kwa mwaka 2022. Vibe, kwa sababu tunafahamu Fiesta kuna kipindi ilipoa kidogo. This time Fiesta imerudi. Vibe kwa mashabiki umelitazama vipi?
Ilipoa kutokana kwamba haikufanyika, si kwamba kupoa. Baada ya kurudi kufanyika, vibe ni lile lile. Watu wanafamilia wa Fiesta wao wenyewe wanaijua kwamba Fiesta ni kitu gani kwao. Ni watu ambao huwa wanasubiri tu kuona namna gani, wakati gani shughuli zinafanyika na kuweza kuunga mkono kwa 100%. Wewe mwenyewe unafahamu nini kilipitika mpaka zikawa Fiesta hazifanyiki. Kwa hiyo imerudi rasmi, imerudi na watu wake na kuonyesha hivyo mikoani wamepata kuonyesha kwamba wameweka maneno kisawasawa. Sasa leo tunamalizia kuweka maneno hapa jijini Dar es Salaam.
Tunaweka maneno.
Hapa tunaita le grand finale. Super Diva nyota watatangazwa hapa, utapata kuwajua.
Bana,
Hali kadhalika na burudani ambayo nasema burudani ya makontena. Hali kadhalika mjomba yupo hapa ameshusha makontena ya kutosha burudani. Kwa hiyo watu wataenjoy.
kuna mikoa tulimisi, na ukipita kupitia comment za mashabiki kupitia mitandao ya kijamii design kama wanatamani Fiesta siku moja ikaweza kupita kupitia katika baadhi ya mikoa ambayo mmeweza kuikwepa. Kwa miaka ambayo inakuja, kwa mikoa ambayo tulimisi inakuwa vipi?
Sisi uwezo wetu ulikuwa ni wa kufanya Fiesta nchi nzima, tena hata wilaya kwa wilaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu, ndio maana unaona baadhi ya mikoa hatujaweza kwenda. Vitu vingi tu, changamoto za viwanja, changamoto ni nyingi, kwa hiyo siwezi kuzisema hapa kwa sababu ni mambo ya uongozi, lakini fahamu kwamba tuna uwezo wa kufanya Fiesta nchi nzima ama Afrika Mashariki nzima.
Bana, asante sana. Tumalize kwa watu ambao wanatazama kupitia Jilunge Media.
Mimi niwaambie tu wasogee Leaders Club tayari. Unajua Leaders Club mbali ya burudani, zile kujichanganya hapa, watu wanaongea hiki hapa, watu wanakunywa hapa, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanapata connection nzuri sana, zile interruptions za kifaida, hasa ukiwa mtu ambaye unakuwa katika uga huu wa kidunia ambapo unahitaji akili yako iwe sharp. Ukipata connection unatakiwa uitumie kwa uadilifu, lakini kwa uadilifu, narudia tena, uadilifu unakuwa umebeba uaminifu, yani vitu vingi ndani yake.
Uadilifu.
Pata connection ukiitumia kihovyo haikusaidii kitu.
Okay, sawa, asante sana.
E bana, bado tupo katika viwanja vya Leaders Club kuletea yale yote ambayo atakuwa akiendelea. Tulikuwa na Dakota amezungumza mengi kuhusiana na jukwaa la Fiesta kwa mwaka 2022 Grand Finale. Leo tupo hapa Leaders kwa ajili ya kukuletea mwanzo mwisho kitu gani ambacho kitajitokeza kupitia maeneo haya hapa. Mimi naitwa Jackson Jambele, busy man, unaweza kuniita hivyo kama imekaa safi kabisa. Shadi Brown ndo anasimamia mchongo mzima. Yo mzee wangu, tunaua sana kupitia Jilunge Media.